Mabadiliko ya mishahara. D. Wakala wa ndege za serikali kufanya ununuzi wa ndege mpya kwa ajili ya viongozi wa kitaifa. Kwa kuwa kamati imebaini kuwepo kwa ndege tatu zinazowahudumia viongozi wa kitaifa, ndege moja inayomhudumia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ndege zingine Fokker 50 na Fokker 28 zinazowahudumia Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Makamu wa kwanza na wa pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na viongozi wengine wa kitaifa. Na kwa kuwa kamati imebaini kuwa ndege aina ya Fokker 28 ambayo ilinunuliwa mwaka 1978 ilitumika kuwahudumia viongozi wakuu wa kitaifa hadi kufikia mwaka 2015. Ndege hiyo imefanya kazi ya kuwahudumia viongozi wa kitaifa kwa miaka 35 na kwa sasa ndege ya Fokker F50 inaendelea kuhudumia viongozi wakuu wa kitaifa isipokuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hali hii husababisha wakala kutekeleza jukumu la kuwahudumia viongozi kwa kuchelewa pindi zinapotokea safari za viongozi wote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali ione umuhimu wa kufanya ununuzi wa ndege zingine ili kuboresha utoaji huduma za usafiri wa anga kwa viongozi wakuu wa kitaifa. Kuhusu ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. A. Ongezeko la matumizi ya dawa ya kulevya. Kwa kuwa kamati imebaini kwamba ipo changamoto ya ongezeko la matumizi ya dawa za kulevya nchini, pamoja na jitihada nzuri zinazofanywa na serikali, tafiti mbalimbali ikiwemo ripoti ya dawa za kulevya ya dunia ya mwaka 2021 inaonyesha kumekuwa na ongezeko la matumizi na mauzo ya dawa za kulevya hasa katika tovuti za siri. Tafiti hizo zinaonyesha kuwa ongezeko hilo ni mara 4 zaidi ya mwaka 2020 ukilinganisha na mwaka 2017. Aidha, idadi ya watumiaji wa dawa hizo wanakadiriwa kufikia milioni 200 hadi kufikia mwaka 2019, ambayo ni 4% ya watu wote duniani. Ongezeko la utumiaji wa dawa za kulevya ni 18% katika kipindi cha miaka 10 iliyopita. Na kwa kuwa changamoto ya ongezeko la watumiaji wa dawa za kulevya katika jamii lina athari nyingi, hasa ambazo zinaweza kuathiri afya, kuongezeka kwa uhalifu na kuvuruga kwa maendeleo ya nchi. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba kuhakikisha elimu ya madhara ya dawa za kulevya inaendelea kutolewa hususan kwenye mashule, vyuo vya elimu ya juu na programu za redio, televisheni na mitandao ya kijamii. 2, kampeni za uhamasishaji wa kupinga matumizi ya dawa za kulevya kuanzia ngazi ya vitongoji, vijiji, mitaa, tarafa, wilaya na mikoa na taifa. 3, kuongeza vituo vya matibabu na msaada wa kisaikolojia kwa waraibu wa dawa za kulevya. Na 4, kuimarisha